Neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni kweli, yalitimizwa Kalvari. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni kweli, yalitimizwa Kalvari. Nitaongozwa, nitaongozwa, Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka mimi nitaongozwa. Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka kanisa litaongoza. Hey! Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka mimi nitaongozwa, mimi nitaongozwa, nitaongozwa. Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka kanisa litaongoza. Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka na wewe utaongoza. Kucha Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka sote tutaongozwa, tutaongozwa usiku kucha. Oh, Yesu rafiki, Yesu rafiki.
Makofi kwa Yesu. Nafasi ya kumwimbia Mungu ya sifa moja, tukaweze kusimama, tukaweze kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Ametulinda mwezi mzima, mimi na wewe, hadi tumeweza kukusanya tena mbele za mtumishi wa Mungu ili tukapate kulisikia neno lake ambalo ameliandaa kwa ajili ya mioyo yetu. Makofi kwa Yesu. Mesia, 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 oh Yahweh, sifa zote twakupa Baba, oh Yahweh. Mesia, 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 oh Yahweh, sifa zote twakupa Baba, oh Yahweh. Mesia, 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 Alfa na Omega, sifa zote twakupa Baba, oh Yahweh. Mesia, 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 Alfa na Omega, utukufu ni wako Baba, oh Yahweh. Oh, kwa yale umetenda Baba, twakuinua, utukufu ni wako wewe, oh Yahweh.
Wapi shangwe kwa Yesu?
Kwa hivyo sisi sote tuko hapa, tuna kitu tuliona kwa Mungu huyo wa missionary.
So we are all here with something we saw in this God of missionary.
Maana anasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo ya mtu, mtu asije akajivuna.
Because it says we've been saved by grace in the way of faith, not because of anybody's works, lest one should boast.
Sasa Mungu anapokuona amefanya kazi kwako, umeuona ukombozi wake, lakini leo unafika mahali usimwamini,
God is looking at you. He has done something to you. You've seen his redemption. But today you reach to a point you don't believe in him.
ufike mahali unung'unike, ufike mahali ukose imani, kana kwamba hakufanya kitu, unamhuzunisha roho wake.
You reach to a point and murmur. You reach to a point and lack faith, as if he never did something to you. You are grieving his spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Unahuzunisha roho wake Mungu akuone alifanya maneno kwako hata ukatukuza yeye Mungu, lakini leo kuna jambo limesimama, huoni wokovu kwa hilo, unakata tamaa, unakosa imani, unaingia shaka, unajaa wasiwasi.
You are grieving his spirit. To see you, he did something to you till you glorified him, God. But today there's something stuck. You don't see salvation in that. You give up. You lack faith. You get to doubt. You are filled with worries.
Mungu anashangaa, mbali kule nilikokutoa na wokovu ule niliokutendea, nikakuokoa kama mwanangu mpendwa.
God is surprised. The fire took you, and all the salvation I manifested to you, and saved you as my own son.
Tena leo wafika mahali unakosa imani, unakosa tumaini.
And again today, you get to a point and lack faith. You lack hope.
Mungu hufika mahali akahuzunika.
God reaches to a point and then is sorrowful.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikufanyia yale ili upate tumaini kwamba Mungu mimi ni wa kuokoa, uendelee kuniamini, niendelee kufanya kazi na wewe.
I did those to you so that you may get hope that I, God, am saving. You continue believing in me so that I may continue working with you.
Mbona wakosa kuniamini tena?
Why don't you believe in me anymore?
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kuna mahali mimi husoma nikaogopa.
So there's a point I normally read then fear.
Anasema kwa sababu mimi nilichukuliana na wewe katika njia ndefu kukuokoa kwa mengi,
He says, because I bear with you in the very long way to save you in so many things
kama mwana nikakutendea wokovu mkuu.
as my own son, and did very big salvation to you.
Leo ufike mahali usiniamini, unihuzunishe mimi, roho wangu muhuzunishe.
Today you reach a point you don't believe in me. You grieve me. You grieve my spirit.
Anasema mahali basi roho wake Mungu hugeuka, badala ya kukuokoa atakupiga vita yeye.
He says, so the Spirit of God changes. Instead of saving you to beat you.
Sasa mimi huogopa roho wa Mungu yule aliyeniokoa na kufanya kazi pamoja nami na kuniponya na kuniokoa kwa mengi, nifike mahali nisimwamini,
So I fear the Spirit of God that saved me and worked with me and healed me and saved me from so many things. It is a point I don't believe in him
hata ninung'unike, nitende dhambi.
till I murmur and commit sin.
Anasema atageuka huyo roho huyo aliyeniokoa apigane nami.
He says it will change. The Spirit that saved me and fight me back.
Hata uone pale ufaulu lile, ufaulu lile, iwe si shetani tena anapigana na wewe, iwe ni yule roho aliyekuokoa yule, umefika mahali umemhuzunisha, sasa anapigana na wewe.
Till you see you don't succeed in that. You don't see that. It's not the devil fighting you. It is the Spirit that saved you. It will reach a point you've grieved it. Now it's fighting you back.
Basi mimi huogopa, nitamuomba nani saa hiyo sasa?
So I normally fear. Whom will I pray to?
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Roho huyo aliyeniokoa huyo akaniponya hayo yote, nifika mahali nimtende dhambi, hata niseme ni Mungu gani huyu?
The Spirit that saved me and healed me all those diseases. I reach a point, then commit sin to him and say, which type of God is this?
Kwa nini lile haliwi na kwa nini lile lisiwe?
Why is that not happening? And why should that not happen?
Ahuzunike.
Then it Grieved, he said, reach a point, instead of saving, he'll fight you back.
anasema atafika mahali badala ya kuokoa anapigana na mtu. Utamuomba nani saa hii?
Whom will you pray to?
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nikasema hapana, Mungu nisaidie.
I said, no, God help me.
Nisaidie hata nijapokuwa kufika kwa maneno magumu, unijalie moyo uaminio, najalie roho iaminio, nisiwe yule aliaye machozi.
Help me. Even if I get to difficult things, and enable me a heart that believes, enable me a soul that believeth. I should not be that one who is weeping.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisikutende dhambi.
Lest I commit your sin.
Unisaidie nisiwe yule aliaye,
Help me. I should not be that one who is weeping.
sije roho wako akageuka akapigana nami.
Lest your spirit changes and fight me back.
Maana anahuzunika, nilikuokoa mimi nikafanya mengi,
Because it's grieved. I saved you and did so many things to you, but now you're grieving me
tena unanihuzunisha kwa kutokuamini kwamba lile utapata,
for lack of belief that you'll get that one there.
hata ukose uaminifu pale.
Till you lack faithfulness there.
Kwani hujaona mimi nikikubariki
Haven't you seen me blessing you?
uliponiamini pale na ukaningoja, hujaona mimi nikifanya ishara hata nikakutimizia haja ya moyo wako?
When you believed in me in that area and waited for me, haven't you seen me performing signs and fulfilling your heart desires?
Leo mbona ukosa uaminifu
Today you lack faithfulness.
hata wafanya yasiyo stahili?
In fact, you are doing very contrary things.
Njia yote ndefu niliyokuongoza mimi,
The long way I guided you,
tena wanitenda dhambi.
and again you are committing sin to me.
Anasema aligeuka roho huyo huyo aliyewaokoa
He said the spirit will change. The same spirit that saved you,
akapigana nao.
then fight them back.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana hata baada ya ukombozi wote, baada ya njia yote ndefu kuokolewa, wakafika mahali hawakumwamini.
Because after all the redemption, after all the long way being saved, it reached a point they never believed in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Isaya 63
Read for us the book of Isaiah 63,
kuanzia mstari wa 7 uendelee hapo.
7 downwards.
Basi mimi nikaogopa, Mungu nisaidie kuamini na kuishi kwa neno lako.
So I feared, God help me to believe and live in your word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe Mungu anaweza geuka roho wake yule aliyeniokoa hata nikamtukuza, nigeuke leo nitende yasiyo ya uaminifu, nimunungunike.
So God can change. There's his spirit that saved me till I glorified it. And change today and do contrary and murmur him.
Anaweza geuka awe adui.
He can change and become an enemy.
Je, ikiwa roho yule aliyeniokoa leo anaweza geuka awe adui,
Now, if the spirit that saved me today can change and become an enemy to me,
nitamuomba nani tena?
whom will I pray to again?
Tusomee
Pray for us.
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyonikirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila. Akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
basi.
I will mention the loving kindness of the Lord and the praises of the Lord according to all that the Lord hath bestowed on us, and the great goodness toward the house of Israel, which he hath bestowed on them according to his mercies and according to the multitude of his loving kindness. For he said, surely they are my children, they are my people, children that will not lie. So he was their savior. In all their affliction, he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and in his pity, he redeemed them, and he bare them and carried them all the days of old. But they rebelled and vexed his Holy Spirit. Therefore, he was turned to be their enemy, and he fought against them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisoma hapo nikaogopa.
I read that verse and I really fear.
Tuliona wokovu mwingi kwa Mungu wa missionary huyu.
We saw a lot of salvation in God of missionary.
Maana sisi ndio wana wa Israeli sisi.
Because of the Israelites.
Tangu tumkiri Bwana Yesu, tukae katika wokovu huu, ni mangapi tumeona ya kuwa tumtukuze yeye,
From the time he confessed Jesus and living in this salvation, how much have we seen to glorify him
tulitaje jina lake na wema wake
and proclaim his name in his goodness and all the praises of the Lord
na sifa zake Bwana kwa wingi wa wema aliyotukirimia
in the plenty of mercies that he had upon us?
ni mengi.
There's so many things.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumeona tukikirimiwa mengi.
We've seen him favoring us.
Wengine walikuwa tulikuwa tasa, hatuna kuzaa.
Some are here or barren,
Wengine tulikuwa na makasiriko hata kule kuzaa, hatuna matumaini.
who had syphilis and we never hope.
Leo nyumba zimejaa watoto.
Today the houses are filled with children.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuja humu hakuna mbele wala nyuma.
We came here completely destitute.
TB zimekaa, asma tunangoja kufa.
Tuberculosis long lasting. Asthma is there, we're waiting for death.
Leo Mungu ametuongezea siku za kuishi.
Today, God has added us more days to live.
Haleluya. Mwingine alikuwa akizaa watoto ni kaburini.
One is to give birth, then children die.
Leo nyumba imejaa watoto.
Today, the house is full of children.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya yote tuyasahau haya, tufike mahali tumunungunike Mungu huyu.
We forget all this and get to a point and mama God.
Badala ya haya kuyataja aliyotukirimia, tumtukuze kwa hayo.
Instead of mentioning this, whatever he did to us, and glorify him in that.
Hata kama kuna ugumu maishani, tumsifu Mungu wa missionary na mama mwanzilishi kwamba yeye ni Mungu wa kuokoa.
Even if there's difficulty in life, we praise God of missionary and the founder mother. There is a saving God.
Njia za kutoa maudini mwanadamu zina yeye Jehova.
The ways to get a human being out of death are with him, Jehovah.
Haleluya.
Hallelujah.